Mambo vipi mzee?
Ah, poa poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Jina lako nani mzee?
Mimi naitwa Nungwa Aniset M. Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia hapa namesimama kama mgombea wa nafasi ya College General Secretary kwenye Daruso General Election ya mwaka huu 2021.
Umepata challenge gani leo ambapo ulipopewa ule wasaa wa kutoa kampeni zako au sera zako?
Ah, mara kwanza pressure lazima iwepo, mara kwanza pressure lazima iwepo, lakini ukishaona umeongea kitu kimoja watu wakashangilia, tayari unaingia mchezoni, unaendelea kuongea kama kawaida.
Yeah. Mko wengi ambao mnagombea nafasi hii ya General Secretary. Umejipanga vipi kukubaliana na matokeo ambayo yatakuwepo siku ya Jumatatu?
Sisi wote ni viongozi, mimi naamini sisi wote ni viongozi, hata wale watu wanne ambao tunagombea pale, sisi wote ni viongozi. Yaani ile mtu ana spirit intrinsic ya yeye kutaka kuwa kiongozi. Kwa hiyo yeyote ambaye atapita, tunaamini pia kwenye zile teuzi bado tutabaki kuwa viongozi. Lengo letu tufikishe Daruso sehemu fulani.
Unafikiri ni kwa nini wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanapaswa kukuchagua wewe na si mwingine mtu yeyote ambaye amegombea katika nafasi hiyo pia?
Tunasema unapokuwa na option zaidi ya moja ya teuzi fulani, na katika hiyo position unaona kwamba kuna mtu ambaye tayari yuko kwenye motion. Nafikiri unaweza ukajaribu kuona, unaona mkurugenzi anahamishwa, anatolewa madini, anapelekwa TPA. Sio kwamba hakuna watu ambao wana weledi, sio kwamba watu wanakuwa wale wengine hawana weledi, lakini mtu anataka afanye kazi na mtu ambaye tayari ameshakuwa exposed. Uongozi ni experience. Nitakutolea mfano mmoja. Ummy Mwalimu ni amesoma sheria, lakini ameiongoza sekta ya afya vizuri zaidi, na kulikuwa kuna watu ambao wamesoma medicine ambao wangeshindwa hata kuongoza ile sekta zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo uongozi ni experience, kuzifahamu changamoto na kufahamu means ya kuzitatua.
Unawaambia nini wapiga kura ambao watakuchagua wewe siku ya Jumatatu hiyo? Nini cha kuambia?
Mimi nafikiri wasifanye makosa. Wasifanye makosa, jina langu linafahamika. Na bahati nzuri na nafikiri ni nyota wanavyosema kwa Kiswahili. Nimepata bahati ya kuwa popular, kwa hiyo itakuwa kwao ni kazi rahisi sana kufanya kazi na kiongozi. Ni mtu ambaye ni presentable, ni rahisi wao kuja kunipresentia mimi matatizo yao kuliko wale wengine kwa ninavyoona.
Sawa sawa.
Ndio.
Neno la mwisho la kuambia wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mbeya Campus ambao watakupigia kura siku ya Jumatatu.
Tunawaambia hizi ni siasa. Atakayenipa kula na asiyenipa kula, lakini as long as nitapita nitafanya kazi kwa ajili ya wanadaruso wote. Sio kwamba mtu ambaye tu atanipa kura.
Sawa sawa, nakubali mgombea wetu Anicet Nungwa katika kipengele cha General Secretary.
Asante sana.
Nakubali.
Asante sana.